We're going to read the scripture and I've asked Brother Nelson if he'll pray over the Word of God.
Tutaenda kusoma maandiko na nimemwomba ndugu Nelson kama ataomba kwa ajili ya neno la Bwana.
If you have your Bibles,
Kama mnazo Biblia zenu, Mungu akubariki sana ndugu Nelson.
God bless you, Brother Nelson. If you have your Bibles, let's stand once again.
Kama mnazo Biblia zenu, hebu na tusimame mara nyingine tena.
I'm so glad to be identified with a man that smiles like this.
Ninashukuru kutambulika na ndugu yangu mwenye umri kama wa kwangu.
I believe he's got a good spirit.
Ninaamini anayo roho nzuri.
Amen. And the Lord has touched him and brought him out of the hospital.
Na Bwana amemgusa na kumtoa hospitalini.
And the Lord has answered our prayers.
Na Bwana amejibu maombi yetu.
Hallelujah. Genesis chapter 1 and verse 11.
Mwanzo 1 mstari wa 11.
And this is the first text that the Lord gave Brother Branham when he was told to take up his pen and write
Na hiki ndicho kilikuwa kifungu cha kwanza ambacho Bwana alimpa ndugu Branham alipoambiwa ashike kalamu yake na kuandika
a message to the church
ujumbe kwa kanisa
directly from Jesus Christ
moja kwa moja kutoka kwa Yesu Kristo
through the prophet, a message to the church.
kupitia nabii, ujumbe kwa kanisa.
Let's read the scripture.
Hebu tusome ili andiko.
Genesis chapter 1 and verse 11.
Mwanzo 1 mstari wa 11.
You see that? You read for us. Okay. Okay. And God said, let the earth bring forth grass and herb yielding seed, and the fruit tree yielding fruit after his kind, whose seed is in itself upon the earth. And it was so.
Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo.
Amen. Let's bow our heads.
Hebu tuinamishe vichwa vyetu.
Our brothers don't pray.
Heavenly Father, we come before you this morning.
Baba wa mbinguni, tunakuja mbele yako asubuhi ya leo
We are such a grateful people, Heavenly Father.
kwa ajili ya watu. Mungu wa mbinguni,
We thank you that you have gathered us this morning
tunakushukuru ya kwamba umetufunika asubuhi ya leo kwa ajili ya kusudi hili moja,
for this one purpose, Lord, to speak to our hearts, Heavenly Father.
kuzungumzia mioyo yetu. Baba wa mbinguni,
We are a needy people, Heavenly Father.
tunahitaji ya kilindi. Baba wa mbinguni,
We are a needy people. We need you.
ni watu wahitaji tunaokuhitaji.
We desire that you speak to our hearts, Heavenly Father,
Tuna shauku kwamba utazungumza na mioyo yetu, Baba wa mbinguni,
because every word from you is life to us, Lord.
kwa sababu kila neno kutoka kwako ni uzima kwetu. Bwana,
We thank you that you have brought us to this place
tunakushukuru umetuleta mahali hapa
from different places, Heavenly Father.
kutoka mahali tofauti tofauti. Baba wa mbinguni,
You have spoken to our hearts, Lord,
umezungumza na mioyo yetu Bwana,
so that we may come here, Lord,
ili kwamba tuweze kuja hapa Bwana na tupokee kutoka kwako.
and receive from you. We thank you, Heavenly Father, for letting the prophet pass our way, Lord,
Tunakushukuru Baba wa mbinguni kwa kuruhusu kutangulia njia zetu Bwana,
and allowing the prophet to meet us, Lord,
na kumruhusu nabii kukutana nasi
in a special way, O God.
Yes.
katika namna ya kipekee Bwana.
It shows that we have a special purpose before you, Lord.
Inatuonyesha tuna kusudi maalum mbele yako,
And for that purpose we have come here, Lord,
na kwa ajili ya kusudi tumekusanyika mahali hapa Bwana, kusikia kile unachotaka sisi tufanye.
to hear what you would want us to do. Bless the minister this morning, Lord.
Mbariki mhuduma asubuhi ya leo,
Anoint him in a special way, O God.
mpake mafuta kwa namna ya kipekee sana,
And even the congregation also, Heavenly Father.
na hata kusanyiko pia, Baba wa mbinguni,
Let them be ready to receive, Lord, from you.
wajaliwe wewe tayari kupokea kutoka kwako.
Speak things in the language that we'll understand, Lord.
Nena mambo katika lugha tunayoweza kuielewa Bwana.
Be with us, Lord.
Uwe pamoja nasi Bwana, tubariki pamoja na baraka zako.
Bless us with your presence. For in Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amina.
Amen.
Amen, amen, amen. Thank you, my brother. God bless you. Amen. Now, please remain standing just a moment.
Tuendelee kusimama tu kwa kitambo kidogo.
I'm going to invite everybody, after you shake your brother's hand or your sister's hand,
Nitaenda kumwalika kila mmoja baada ya kumsalimia kwa mkono ndugu au dada.
I'm going to let everyone except the ministers to sit down after.
Nitaenda kumruhusu kila mtu Aketi chini isipokuwa wahuduma.
Shake your sister's hand. Shake your brother's hand.
Msalimie ndugu yako, msalimie ndugu yako.
Say, God bless you.
Mwambie Mungu akubariki.
Good to be in the presence of the Lord.
Ninayo furaha kuwepo kwenye nyumba ya Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
You may be seated.
Mnaweza mkaketi.
The ministers, I'd like to remain standing.
Wahuduma ningependa muendelee kusimama.
Amen. Okay, my.
Jamani,
Glad to have this good number of ministers present.
ninayo furaha kuwa na namba nzuri ya wahuduma.
I wanted Brother Poe to look.
Nataka ndugu Poe atazame.
All of these standing, Brother Israel, are ministers.
Hawa wote wanaosimama, ndugu Israel,
We're sure glad you was privileged, you was able to stay over for these services.
tunayo furaha na majaliwa haya wao kuwepo kwenye hizi ibada.
Now I want you to reach over and shake your brother's hand and say, God bless you.
Sasa nataka umfikie ndugu yako na umsalimie, Mungu akubariki.
God bless you, brother. I love you, brother. You may be seated.
Mnaweza mkaketi.
Church age. Now we're going to go right to the church age. You may be seated.
Mnaweza mkaketi.
Is everybody happy?
Je, kila mtu ana furaha?
Hallelujah.
Haleluya.
Now, just before we read from this church age book,
Sasa kabla tu hatujasoma kutoka kitabu cha Nyakati Saba za Kanisa,
I want to read a quotation that Brother Branham made
nataka nisome nukuu ambayo ndugu Branham aliitoa kwenye kanda, kwenye ujumbe,
on tape in a message trying to do God a service without it being his will.
kujaribu kumfanyia Mungu ibada pasipokuwa mapenzi yake.
65-1127B.
Mwaka 65-1127B.
If I go in this, no, excuse me, it's up here. You all seen in my book,
Nyote mmeona kwenye kitabu changu,
it'll all be drawn out in the seven church ages,
yote yatakuwa yamechorwa kwenye Nyakati Saba za Kanisa,
which he told me,
ambayo hayo aliniambia,
which I stand by as a witness to God to be judged the day of judgment for it.
ambayo ninasimama kwao kama shahidi wa Mungu kuhukumiwa siku ya hukumu kwa ajili ya hayo.
It come from God, not from my thinking.
Yametoka kwa Mungu, si kwenye fikra zangu binafsi.
So this message that we have received
Hivyo huu ujumbe tuliopokea unatoka kwa Mungu.
come from God. It didn't come from Brother Branham's own thinking.
Haikutoka kwenye fikra za ndugu Branham mwenyewe.
I want to draw your attention to one other verse of Scripture.
Nataka niwavute usikivu wenu kwenye moja ya maandiko,
Romans chapter 12, verses 1 and 2.
Warumi 12:1 na 2.
And this is where Brother Branham took his text
Na hapa ndipo ndugu Branham alipochukua kifungu chake
when he preached God's power to transform.
alipohubiri nguvu za Mungu za kugeuza.
How many would like to be transformed?
Ni wangapi wenu wangetaka kugeuzwa?
Hallelujah.
Haleluya.
That process in motion this morning.
Huo mchakato upo kwenye mwondoko asubuhi ya leo.
I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Now, in the message, Spiritual Adoption,
Sasa kwenye ujumbe kufanywa wana wa mamlaka kiroho,
we are instructed
tunaelekezwa
how that this transformation is to take place.
jinsi ambavyo huku kugeuzwa kunatokea.
Remember, Paul said,
Kumbukeni Paulo alisema
by the renewing of your mind.
kwa kufanywa upya nia zenu.
Now, our minds are carnal.
Sasa nia zetu zimeharibika za kiakili.
We don't want our own We don't want our own thought.
Hatutaki mawazo yetu wenyewe,
We want God's thought.
tunataka mawazo ya Mungu,
Because we are called to be spiritual astronauts.
kwa sababu tumeitwa kuwa wanaanga wa kiroho
And our tower is in heaven.
na kinara chetu cha kuongoza kipo mbinguni,
But we have a receiving tower in our heart.
lakini kuna kinara cha kupokea mioyoni mwetu.
In order to stay with God, stay gentle.
Ili udumu na Mungu inabidi uwe mpole.
God is gentle.
Mungu ni mpole.
In order to stay with God, stay with love.
Ili udumu na Mungu, dumu na upendo.
God is love.
Mungu ni upendo.
Stay meek.
Wewe tu uwe mpole.
Don't ever be self-sufficient.
Wewe usijitosheleze mwenyewe.
Always rely upon Him.
Kila wakati mtegemee yeye.
Never use your own mind.
Kamwe usitumie ufahamu wako.
Take His thoughts.
Twaa mawazo yake.
Let His thoughts be your thoughts.
Hebu mawazo yake yawe mawazo yako,
And take them into your carnal mind
na uyachukue hayo kwenye nia yako ya kimwili,
and repeat them over and over.
na uyarudie tena na tena.
Say, Oh God, take all my doubt away and let my thoughts be your thoughts.
Sema, O Mungu, ondoa mashaka yangu yote mbali na ujalie mawazo yako yawe mawazo yangu.
Just cast away the thought of sickness.
Tupilia mbali mawazo ya maradhi.
Take God's healing thoughts.
Chukua mawazo ya uponyaji wa Mungu,
Let them become your thoughts.
yafanye kuwa mawazo yako.
Hallelujah.
Haleluya.
The first scripture that I remember in the Bible,
Maandiko ya kwanza nayokumbuka kwenye Biblia, nilipokuwa ni mtoto mdogo,
when I was a little child, my daddy taught me to rememorize
baba yangu aliniambia niwe nakumbuka kurejea
Philippians 4:8,
Wafilipi 4:8,
where Paul said, think on these things.
kati Paulo aliposema yatafakari haya mambo,
If there be any virtue and if there be any praise in you,
kama kuna nguvu ama kuna sifa ndani yako, wazia juu ya haya mambo.
think on these things. Whatsoever things are true,
Haya mambo yote yatazame ni kweli,
whatsoever things are just,
hata kama mambo yote ni ya haki,
whatsoever things are of good report,
yoyote yale yenye taarifa njema, wazia juu ya haya mambo.
think on these things. Now,
Sasa
I'm asking for your undivided attention.
ninaomba usikivu wenu usioweza kugawanyika,
And I want to commend this entire congregation
na nataka niliweke ili kusanyiko lote
for the order that we have seen during these services.
kwa utaratibu tulioweka kwenye hizi ibada.
People have not been running in and out.
Watu hawawi wakitoka na kuingia,
You sat so very reverently,
unakaa kwa uchaji
in one mind and one accord.
kwenye nia moja, kwenye mamoja.
The ministers, the other day,
Wahudumu wa siku nyingine iliyopita
all raised their hands in one mind and one accord.
wote walinyosha mikono kwenye nia moja na kwenye wamoja.
You don't find that just anywhere.
Hauyakuti hayo sehemu yoyote tu.
Hallelujah.
Haleluya!
You are a blessed people.
Ninyi ni watu mliobarikiwa.
I encourage you, keep this same harmony.
Ninawatieni moyo, endeleeni kuwa na maelewano hayo hayo,
Keep this same unity of the Spirit among you.
endeleeni kuwa na umoja huo huo wa Roho miongoni mwenu.
Brother Baruti has come all the way up from Dar.
Ndugu ametoka moja kwa moja kutoka Dar.
He was just a little fella,
Alikuwa ni jamaa fulani tu mdogo, akionekana kabisa mdogo nilipokuja Tanzania kwa mara ya kwanza.
considerably younger when I first came to Tanzania. His former pastor, Brother Melakozi,
Mchungaji wake wa zamani ndugu Mlokozi,
had first invited me to this part of the country.
kwanza yeye ndiye aliyenialika kwenye hii sehemu ya hii nchi.
Brother Melakozi was a real man of God.
Ndugu Mlokozi alikuwa ni mtu halisi wa Mungu,
And he hosted me and interpreted for me.
naye alinikaribisha na akanitafsiria
Many parts of Tanzania,
lo sehemu nyingi za Tanzania, Kenya, Uganda na hata pia Rwanda.
Kenya, Uganda, and also Rwanda. I was here for about 6 weeks.
Nilikuwa hapa kwa yapata majuma 6.
And I'm so glad to see that Brother Baruti is carrying on the same church.
Na ninayo furaha kumwona ndugu Oswald anaendeleza kanisa lile lile.
And I'm sure many others, amen, carrying on.
Na ninafurahi na hakika wengi wengi pia.
I'm so glad to see each of you following the message of the hour.
Ninayo furaha kuona kila mtu akifuata ujumbe wa saa.
Now, this church age book
Sasa hichi kitabu cha Nyakati Saba za Kanisa
was written and completed
kiliandikwa na kutimilizwa
after the revelation of the seven seals.
baada ya ule ufunuo wa mihuri saba.
This church age book did not come out until 1965.
Hichi kitabu hakikutolewa mpaka mwaka 65.
Okay, so Brother Branham had been working on this book for several years.
Ndugu Branham amekuwa akikifanyia kazi hichi kitabu kwa miaka kadha.
And so the revelations contained in the seals are also interwoven
Hivyo ufunuo uliopo kwenye mihuri upo pia kwenye hichi kitabu.
in this book.
Kwenye hichi kitabu.
Hallelujah.
Haleluya.
So we're going to draw your attention to a portion of it.
Hivyo tunaenda kuvuta usikivu wenu kwenye sehemu moja.
And I want you to be thinking now,
Na nataka mwe mnafikiria hivi sasa
as we hear this message,
tunaposikia huu ujumbe, tunaposoma huu ujumbe,
as we read this message, be thinking in one mind and one accord.
uwe unawazia kwenye nia moja na mahali pamoja,
How am I going to be transformed?
ni kwa namna gani ninaenda kugeuzwa.
Our subject this morning is God's transforming power
Somo letu asubuhi ya leo ni nguvu za Mungu za kugeuza kwa kutumia neno lililonenwa.
by the spoken word. Okay.
Vema.
In the English version, it's on page 170.
Kwenye kitabu cha Kiingereza ni ukurasa wa 170.
He is the Word.
Yeye ni neno.
So when a spirit-born, spirit-filled man in faith takes that word into his heart
Kama mtu aliyezaliwa kiroho, aliyejazwa na Roho, anapolichukua neno hilo ndani yake
and places it upon his lips,
na akaliweka mdomoni mwake,
why, that is the same as deity speaking.
hiyo ni kama Mungu akinena.
Every mountain has got to go.
Kila mlima hauna budi kuondoka.
Satan cannot stand before that man.
Shetani hawezi kusimama mbele ya huyo mtu.
If the church way back there in that third age
Kama kanisa huko nyuma kwenye nyakati ya tatu
had only held on to the revelation of the living word in their midst,
wangeshikilia tu ufunuo wa neno lililo hai miongoni mwao,
the power of God would not have faded as it did in those dark ages.
nguvu za Mungu zisingefifia kama ilivyofanya kwenye nyakati za giza.
And right today, when the church returns to the word in faith,
Na hata leo kanisa linaporejea kwenye neno kwa imani,
we can say without doubt that the glory of God
tunaweza tukasema bila shaka kwamba utukufu wa Mungu
and the wonderful acts of God will be in her midst again.
na matendo ya ajabu ya Mungu yatakuwa miongoni mwake tena.
Listen closely.
Sikilizeni kwa umakini.
This is your prophet.
Huyu ni nabii wenu.
This is thus saith the Lord.
Hii ni hivi asema Bwana.
I said, this is thus saith the Lord.
Nimesema hii ni hivi asema Bwana.
One night as I was seeking the Lord,
Siku moja nilipokuwa nikimtafuta Bwana,
the Holy Spirit told me to pick up my pen and write.
Roho Mtakatifu aliniambia nikamate kalamu yangu na kuandika.
As I grasped the pen
Nilipokamata kalamu kuandika, Roho wake
to write, His Spirit gave me a message for the church.
alinipa ujumbe kwa ajili ya kanisa.
Would you like to hear that message?
Je, mngependa kusikia huo ujumbe?
Listen closely.
Sikilizeni kwa umakini.
I want to bring it to you.
Nataka niwaletee.
It has to do with the Word and the bride.
Itahusiana na neno na bibi harusi.
Here is what I'm trying to say to you.
Hiki ndicho nachojaribu kuambieni.
The law of reproduction
Sheria ya kuzaa
is that each species brings forth after its own kind,
ni kwamba kila mche uzae kwa jinsi yake,
even according to Genesis 1:11.
hata kulingana na Mwanzo 1:11.
And God said, let the earth bring forth grass, and the herb yielding seed,
Na Mungu alisema, hebu na nchi itoe majani na yote yazao mbegu,
and the fruit tree yielding fruit after his kind,
na miti ya matunda izae matunda kwa jinsi yake, ambayo mbegu iko ndani yake mwenyewe juu ya nchi.
whose seed is in itself upon the earth. And it was so.
Na ilikuwa hivyo.
Whatever life was in the seed
Uhai wowote ule uliokuwa ndani ya mbegu ulikuja kwenye mmea na ukageuka kuwa matunda.
came forth in the plant and thence into the fruit. The very same law applies to the church today.
Sheria ile ile inatenda kazi kwa kanisa leo.
Whatever seed started the church will come forth and be like the original seed,
Mbegu yoyote ile iliyoanza kanisani itakuja na iwe kama ile mbegu ya asili, kwa sababu hata hivyo ni mbegu ile ile.
because it is the same seed. In these last days,
Kwenye hizi siku za mwisho,
the true bride church,
kanisa la kweli, bibi harusi,
Christ's seed, will come to the headstone,
uzao wa Kristo, watafikia jiwe kuu,
and she will be the super church,
na litakuwa ni kanisa bora,
a super race,
jamii bora,
as she nears him.
kadri anavyomjua yeye.
They in the bride will be so much like him
Hao walio katika bibi harusi watafanana naye sana yeye,
that they will even be in his very,
hata watakuwa kwenye sura yake yenyewe kabisa.
they will be in his very image.
Watakuwa kwenye sura yake yenyewe kabisa.
This is in order to be united with him.
Hii ni katika ule utaratibu wa kuunganika naye.
They will be one.
Hao watakuwa mmoja,
They will be the very manifestation of the Word of the living God.
watakuwa ni udhihirisho wenyewe haswa wa neno la Mungu lililo hai.
Denominations
Madhehebu
cannot produce this.
hayawezi kuzaa hivi
Wrong seed.
mbegu isiyo sahihi.
They will produce their creeds and their dogmas mixed with the Word.
Watazaa makanuni na mafundisho ya sharti yaliyochanganywa pamoja na neno.
This mongrelizing brings forth a hybrid product.
Huku kuchanganya kunaleta zao chotara.
Are you ready?
Je, mko tayari?
Are you listening?
Je, mnasikiliza?
This is God speaking directly to his prophet.
Huyu ni Mungu akizungumza moja kwa moja kwa nabii wake.
This message is not just from a minor angel.
Huu ujumbe si tu kutoka kwa malaika fulani mdogo.
This message comes from Jesus Christ himself.
Huu ujumbe unatoka kwa Yesu Kristo mwenyewe,
And it comes through a major vindicated prophet.
na inakuja kupitia nabii mkuu aliyethibitishwa.
Listen closely.
Sikilizeni kwa umakini.
The first son, Adam, was the spoken seed word of God.
Mwana wa kwanza Adamu alikuwa ni mbegu, neno lililonenwa la Mungu.
He was given a bride to reproduce himself.
Alikuwa bibi harusi kujizaa mwenyewe.
That is why the bride was given to him.
Hiyo ndiyo sababu alipewa bibi harusi.
What for?
Kwa ajili ya kitu gani?
What's the purpose of the bride?
Sababu ya bibi harusi ilikuwa ni nini? Kusudi lake
To reproduce the bridegroom.
kumzaa bwana harusi,
To reproduce another son of God.
kumzaa mwana wa Mungu mwingine.
But she fell.
Lakini yeye akaanguka.
She fell by hybridization.
Alianguka kwa kulichanganya, likamsababishia kufa.
She caused him to die. The second son, Jesus, also spoken seed, word of God,
Mwana wa pili Yesu, pia neno la Mungu, mbegu lililonenwa,
was given the bride like as was Adam.
alikuwa bibi harusi kama vile alivyokuwa Adamu.
But before he could marry her,
Lakini kabla ya kumuoa
she also had fallen.
yeye pia bibi harusi alianguka.
She, like Adam's wife, was put to the test
Yeye kama mke wa Adamu aliwekwa kwenye jaribu,
whether she would believe the word of God and live,
kama ataliamini neno la Mungu na aishi, ama alitilie shaka na afe.
or doubt the word and die. She doubted.
Na huyo bibi harusi alitilia shaka, akaliacha neno, akafa.
She left the word. She died. Now
Sasa
we're coming home.
Sasa nakuja nyumbani.
Now we're coming right down to Morogoro.
Sasa tunakuja kabisa Morogoro penyewe.
Now we're coming right down to us.
Sasa tunakuja hapa duniani kwetu.
From a little group of the true seed of the Word,
Kutoka kwenye kundi dogo la mbegu ya kweli ya neno,
God will present Christ with a beloved bride.
Mungu atamletea Kristo bibi harusi mpenzi.
She is a virgin of his word.
Huyo bibi harusi ni bikira wa neno lake.
She is a virgin because she knows no man-made creeds or dogmas.
Yeye ni bibi harusi, ni bikira kwa sababu hajui mafundisho na kanuni ya sharti ya wanadamu.
By and through the members of the bride
Lakini na kupitia washirika wa bibi harusi
will be fulfilled all that was promised of God to be made manifest in the virgin.
yatatimizwa yote yaliyoahidiwa na Mungu kudhihirika kwa huyu bikira.
The word of promise came to the Virgin Mary.
Neno la ahadi lilikuja kwa Bikira Mariamu,
But that word of promise was he himself
lakini hilo neno la ahadi lilikuwa ni yeye mwenyewe kudhihirishwa.
to be made manifest. God was made manifest.
Mungu alidhihirishwa.
He himself acted at that time and fulfilled his own word of promise in the Virgin.
Yeye mwenyewe wakati huo alitimiliza neno lake mwenyewe la ahadi kwa bikira.
It was an angel that had brought her the message.
Ilikuwa ni malaika aliyemletea huyo bibi harusi ujumbe,
But the angel's message was the word of God.
lakini ujumbe wa malaika ulikuwa ni neno la Mungu.
Isaiah 9:6.
Isaya 9:6.
Now, those of you who are taking notes,
Nyinyi mnaoandika mitasari,
write down Isaiah 9:6.
andikeni Isaya 9:6.
Hallelujah.
Haleluya.
This was Isaiah some 800 years before,
Huyu ilikuwa ni Isaya miaka 800 kabla, alitoa unabii
prophesied how that a virgin shall conceive.
kwamba bikira atachukua mimba.
Unto us a son is given.
Kwa ajili yetu mtoto mwanaume amezaliwa.
Amen.
Amen.
His name shall be called Counselor,
Jina lake ataitwa Mshauri, Mfalme wa Amani, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Prince of Peace, the Mighty God, the Everlasting Father, and to the increase of his government,
Na kwenye ufalme wake, begani mwake kutakuwa na ufalme,
and to the reign of his kingdom,
na kwenye utawala wa ufalme wake
there shall be no end.
hakutakuwa na mwisho.
This is the kingdom
Huu ni ule ufalme
that has been restored through Malachi 4.
ambao umerejeshwa kupitia Malaki 4.
This is the kingdom that we are being transformed into
Huu ni ufalme ambao tumegeuzwa tuingie ndani yake
by this power of transformation.
kwa kutumia nguvu zake za kugeuza.
Hallelujah.
Haleluya.
He fulfilled at that time all that was written of him because she accepted his word to her.
Yeye aliyetimiza yote yaliyoandikwa kwa ajili yake, kwa sababu alilipokea neno la huyo bwana harusi kwake yeye.
The members of the virgin bride will love him,
Washiriki wa bibi harusi bikira watampenda yeye
and they will have his potential,
na watakuwa na uweza wake, nguvu zake,
for he is their head,
kwa kuwa yeye ndiye kichwa chao
and all power belongs to him.
na nguvu zote ni zake yeye.
They are subject to him as the members of our bodies are subject to our head.
Wao wametiishwa kwake, watu wake, kama washirika wa miili yake, kama tulivyo washirika kwa vichwa vyetu.
My hand cannot move
Mkono wangu hauwezi kusogea
until my head,
mpaka kichwa changu
through an invisible thought,
kupitia wazo lisiloonekana
sends the message to my hand.
litume ujumbe mkononi mwangu.
I don't have to speak it out loud.
Sihitaji hata kusema kwa sauti,
I say, hand in my heart,
ninasema tu mkono moyoni mwangu, inuka.
raise. You see, every member of your body
Kila mshirika wa mwili anatiishwa
is subject to an invisible intelligence.
kwenye akili isiyoonekana.
In Revelation chapter 5,
Kwenye Ufunuo sura ya 5,
when the book was still closed and sealed
kitabu kilipokuwa bado kimefungwa na kutiwa muhuri kwa mihuri 7,
with 7 seals, No man was found worthy
Hakuna mtu aliyeonekana na stahili
to even look at it.
hata kukitazama.
A search was made in heaven.
Kulitafuta tafuta huko mbinguni,
A search was made in the earth.
mtafuta ukafanyika duniani,
A search was made under the earth.
mtafuta ukafanyika chini ya nchi.
No man was found worthy
Hakuna mtu aliyepatikana na stahili
to even look at that book.
hata kukitazama hicho kitabu.
It was sealed with 7 seals.
Kilikuwa kimetiwa mihuri na mihuri saba.
But when Brother Branham preached the breach message,
Lakini ndugu Branham alivyohubiri ujumbe wa lile pengo,
he said the first thing that is seen in redemption
alisema jambo la kwanza aliloliona kwenye ukombozi
is this bloody lamb coming forth to take the book.
ni mwanakondoo anayevuja damu anajitokeza kutoa kitabu.
And the lamb has 7 eyes
Na huyu mwanakondoo ana macho saba na pembe saba.
and 7 horns. But what was behind those visible eyes and those visible horns?
Lakini kitu gani kilikuwa nyuma ya hizo pembe zinazoonekana na macho yanayoonekana?
Now John could see the lamb,
Sasa Yohana angemuona mwanakondoo na akamtambua mwanakondoo kwamba ana macho saba na pembe saba.
and he identified the lamb as having 7 eyes and 7 horns. So this was not a natural lamb.
Sasa huyu hakuwa mwanakondoo wa kimwili wa kawaida.
This was the supernatural Lamb of God.
Huyu alikuwa ni mwanakondoo wa kimbinguni wa Mungu.
This was Jesus Christ.
Huyu alikuwa ni Yesu Kristo.
And he came and took the book.
Na yeye alikuja na akakitwaa kitabu.
Now remember,
Sasa kumbukeni,
he had to be a kinsman redeemer.
ilibidi awe mkombozi yule jamaa wa karibu.
This was God himself,
Huyu alikuwa ni Mungu yeye mwenyewe akijidhiri kushuka, akifanyika mwili mwenyewe,
condescending, materializing himself to bleed and die for you and I,
kufa kwa ajili yako na mimi,
and then to take and reveal to us our inheritance,
na ndipo achukue na kufunua kwetu urithi wetu,
to reveal to us our marriage certificate,
kufunua cheti chetu cha ndoa kwetu,
to reveal to us our names in the book,
kufunua majina yetu kwenye kitabu,
to reveal to us our origin,
kufunua asili yetu,
and to reveal to us our destination.
na hata kufunua ukomo wa hatima yetu.
In chapter 5, when the Lamb took the book,
Kwenye sura ya 5 mwanakondoo alipotwaa kitabu
he loosed the seals thereof.
alifungua ile mihuri pale.
This same Lamb,
Huyu mwanakondoo yule yule, huyu mtu yule yule
this same person, is now seen in Revelation 10, verse 1,
anaonekana kwenye Ufunuo 10:1 kama malaika mwenye nguvu akiwa na upinde wa mvua juu yake,
as the mighty angel with the rainbow over his head, and his picture is right up here.
na picha yake iko hapa,
He's wigged. He is wigged with a white wig,
amevikwa na wigi jeupe
showing that he is supreme authority.
akionyesha ndio mamlaka ya juu.
Brother Branham always identifies Revelation 10:1 as Jesus Christ.
Ndugu Branham kila wakati anatambulisha Ufunuo 10:1 kama Yesu Kristo.
He said it was Christ,
Anasema alikuwa ni Kristo,
not Jesus with nail-scarred hands,
sio Yesu na makovu ya misumari,
but the angel condescending,
lakini ni malaika mwenye kujidhiri,
the angel of the Lord himself,
malaika wa Bwana mwenyewe,
the angel of the covenant.
malaika wa agano.
Hallelujah.
Haleluya.
But in Revelation chapter 10,
Lakini kwenye Ufunuo 10
he has the same book that he took in chapter 5,
anacho kitabu kile kile alichokitwaa sura ya 5, na kinaitwa kitabu kidogo, na sasa kiko wazi
and it's called a little book. And now it's open in the hand of this great mighty angel.
kwenye mkono huyu malaika mkuu mwenye uwezo.
Hallelujah.
Haleluya.
I said the book was open
Nimesema hicho kitabu kilikuwa kimefunguliwa, kiko wazi kwenye mikono ya yule malaika.
in the hand of the angel. And then in the last, now we see that the ministry
Sasa tunaiona huduma
of Revelation 10:7
ya Ufunuo 10:7
was to reveal the mysteries,
ilikuwa ni kufunua siri.
which were, he was to reveal the seven thunders,
Ilibidi kufunua zile ngurumo saba
which were the mysteries contained in the seal.
ambazo zilikuwa ni siri zilizokuwa ndani ya mihuri.
Hallelujah.
Haleluya.
After this book was opened,
Baada ya hichi kitabu kuwa wazi kufunguliwa,
John was commanded to eat the book.
Yohana aliamriwa kukila hicho kitabu.
What is John going to be eating?
Yohana anaenda kula kitu gani?
He's going to be eating the transforming power of God.
Anaenda kula nguvu za kugeuza za Mungu.
Jesus said in St.
Yesu alisema
John chapter 6 and verse 63,
waraka wa Yohana Mtakatifu 6:63,
the words that I speak unto you,
maneno ninayowaambieni hayo ni roho na ni uzima.
they are spirit and they are life. The words that I speak unto you, they have within them transforming power.
Maneno ninayowaambieni yanayo ndani yake nguvu za kugeuza.
The words that I speak unto you, they are spirit and they are life.
Maneno ninayowaambieni ni roho na ni uzima.
Eat the book, John.
Kula kitabu Yohana,
Hear ye him.
msikieni yeye.
Notice the harmony of the Father and the Son.
Angalia hayo maelewano ya Baba na Mwana.
Jesus never did anything until it was first showed him by the Father.
Yesu hakufanya chochote mpaka kilionyeshwa kwanza kwake na Baba.
John 5:19.
Yohana 5:19.
Write that down in your notes.
Nakili hilo chini kwenye notisi zako.
The ministry of Jesus Christ was based on visions from the Father.
Huduma ya Yesu Kristo iliwekwa chini ya msingi wa maono kutoka kwa Baba.
Is that right?
Je, hiyo ni kweli?
This harmony is now to exist between God and his bride.
Haya maelewano sasa yanaonekana kati ya bwana harusi na bibi harusi wake.
You might say,
Ningeweza kusema, ndugu Hughes,
Brother Hughes, I've never seen a vision.
sijawahi kuona ono.
Well, I'll have to admit,
Vema, lazima nikubali,
as far as I know, I've never seen a vision
kadri nijuavyo sijawahi kuona ono
the way God's prophet was visited with visions.
namna ambavyo nabii wa Mungu alitembelewa na haya maono.
God would take him into a trance,
Yeye Mungu angemuingiza kwenye njozi
and he would be in another world.
na angekuwa kwenye ulimwengu mwingine
And he didn't have to go to sleep and dream a dream.
na kuhitaji kwenda kulala ili apate ndoto.
His conscious and his subconscious was so close together.
Dhamiri na dhamiri ya ndani zilikaribiana sana.
God designed him that way.
Mungu alimuumba namna hiyo.
But now, one man came to Brother Branham one day
Lakini sasa mtu mmoja alimjia ndugu Branham siku moja na akasema, ndugu Branham,
and said, Brother Branham, I would just love to see a vision.
ningependa tu kuona ono.
Brother Branham said, I put my arm around the brother.
Ndugu Branham akasema, nikamwekea mkono kumzunguka huyu ndugu.
He said, my dear brother, every time you open your Bible,
Nikasema, ndugu yangu mpenzi, kila wakati unapofungua Biblia yako unaona ono.
you see a vision. Now, how would you know whether or not your vision was from God or from the devil?
Sasa utawezaje kujua kama ile ono limetoka kwa Mungu au kwa Ibilisi?
The devil can give visions too.
Ibilisi anaweza akatoa maono pia.
Oh, yes.
Lo, hakika
The devil can give dreams.
Ibilisi anaweza kutoa ndoto.
The devil preaches the gospel,
Ibilisi hubiri Injili,
but he'll add to it or take from it.
lakini ataongeza kwenye hiyo Injili ama kupunguza.
He can't stay with the pure, unadulterated word.
Hawezi kubaki na neno la Mungu lisilogoshiwa.
He has to hybrid it a little bit.
Yeye lazima alichanganye.
So when the minister comes
Hivyo mhuduma anapokuja mimbarani,
to the pulpit, how do you know whether or not he's preaching the message of the hour?
utajuaje kama anahubiri ujumbe wa saa?
How would you know whether or not his vision is according to the Word of God?
Ungejuaje ama ungejua ono lake linaendana na neno la Mungu?
You need to hear the message for yourself.
Inabidi usikilize ujumbe we mwenyewe.
You need to read the Bible for yourself.
Unahitaji kujisomea Biblia yako mwenyewe.
You need to study.
Hauna budi kujifunza.
You need to pray.
Hauna budi kuomba.
Hallelujah.
Haleluya.
He shows her his word of life.
Yeye anamuonyesha neno lake la uzima, na huyo bibi harusi analipokea.
She receives it. She never doubts it.
Kamwe halitilii shaka.
Therefore, nothing can harm her, not even death.
Hivyo hakuna kinachoweza kumdhuru hata kifo.
For if the seed be planted,
Kwa maana kama mbegu imepandwa, maji yatainua hiyo mbegu tena.
the water will raise it up again. Do you have faith this morning to believe that you are a predestinated child of God?
Je, unayo imani ya kuamini wewe ni mwana mteule wa Mungu?
Then that seed is in you.
Basi hiyo mbegu iko ndani yako,
And the full potential is in the seed.
na nguvu zote ziko ndani ya hiyo mbegu.
The life is in the seed.
Uzima upo kwenye hiyo mbegu.
Brother Branham mentions how that they found a sunflower seed or a wheat seed
Ndugu Branham analiweka hivi kwamba jinsi walivyopata mbegu ya alizeti ama mbegu ya ngano
that had been put in the garners of Egypt
ambayo iliwekwa kwenye maghala ya Misri na Yusufu
by Joseph thousands of years ago.
maelfu ya miaka iliyopita huko nyuma,
And they also found a seed in the tomb of King Tut.
na hata walikuta mbegu kwenye kaburi la mfalme Tito,
And they took those seed and planted them, and they reproduced themselves.
na wakachukua hiyo mbegu na wakazipanda na zikajizaa zenyewe.
The life was in the seed.
Uhai ulikuwa kwenye mbegu,
It was germatized seed.
ilikuwa ni mbegu iliyorutubishwa.
Has your seed been germatized?
Je, mbegu yako ina rutuba?
Think about it.
Wazia juu ya hilo.
Is this transforming power in you?
Je, hizi nguvu za kugeuza ziko ndani yako?
Here is the secret of this.
Hii hapa siri ya jambo hili.
The Word is in the bride as it was in Mary.
Neno lipo ndani ya bibi harusi kama lilivyokuwa ndani ya Mariamu.
Here is the secret of this.
Hii hapa siri ya jambo hili.
The Word is in the bride.
Neno liko ndani ya bibi harusi.
Think about it.
Wazia juu ya hilo,
As it was in Mary.
kama lilivyokuwa ndani ya Mariamu.
What a responsibility Joseph had.
Ni wajibu gani mkuu Yusufu alikuwa nao?
What a responsibility Mary had.
Na ni wajibu gani Mariamu alikuwa nao?
She became expecting,
Yeye alikuwa anatarajia,
pregnated,
alitiwa mimba
before her and Joseph had been officially married.
kabla Yohana, Yusufu na yeye hawajaoana kihalali.
They were only engaged.
Wao walikuwa wamechumbiana,
But in God's sight, that engagement is the same as marriage.
lakini mbele za Mungu huo uchumba ni sawasawa na ile ndoa.
But that don't give you right
Lakini hilo halikupi haki
to sleep together before the initial marriage.
kulala pamoja kabla ya ndoa yenyewe.
If there is a pregnation
Kama kuna mimba
before the wedding or before the marriage, somebody is out of order.
kabla ya harusi ama kabla ya ndoa, mtu fulani yuko nje ya utaratibu.
But now I want you to notice,
Lakini sasa nataka muangalie,
Mary was already expecting,
Mariamu tayari ilikuwa awe mama
and Joseph Was concerned because he knew that was not his seed in her womb.
Na Yusufu alikuwa anahusika kwa sababu alijua hiyo sio mbegu yake,
And so he was minded to put her away.
na alikuwa hata amedhamiria kumweka kando, kumwacha.
And that's why the world is putting you away.
Na ndiyo sababu ulimwengu unakuweka kando,
They don't understand you.
hawakuelewi.
Why?
Kwa nini?
You have received the same word that Mary received.
Umepokea neno lile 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 Mariamu alipokea,
As we said yesterday,
kama tulivyosema jana,
quoting Brother Branham in the message proving his word,
tukimnukuu ndugu Branham kwenye ujumbe kuthibitisha neno lake.
we go to the wedding supper,
Tutaenda kwenye karamu ya harusi, hatuendi kwenye harusi yenyewe.
not to the marriage. The invisible union takes place here.
Muunganiko usioonekana unatukia hapa.
Our bridegroom has condescended into this dimension.
Bwana harusi wetu ameshuka kwenye hichi kiwango.
Woo! Woo! Feeling so much better
Najisikia vizuri sana
talking about this good old way.
nikizungumzia juu ya hayo yote.
As John the Baptist was sent to forerun my first coming,
Kama Yohana Mbatizaji alivyotumwa kutangulia ujio wake wa kwanza,
so your message is sent to forerun my second coming.
vivyo hivyo ujumbe umetumwa kutangulia ujio wangu wa pili.
The simplicity of the message. The simplicity of the message.
Urahisi wa ujumbe.
While John was still here on the earth,
Yohana alipokuwepo angali hapa duniani,
while his ministry was going forth,
huduma yake ilipokuwa ikiendelea,
the Word came to the prophet.
neno lilimjia nabii,
The living Word.
neno lililo hai,
That same Word that had been in the womb of the Virgin
neno lile lile lililokuwa kwenye tumbo la huyu bikira
has now come to maturity
sasa limekomaa
some 30 years later.
miaka 30 baadaye.
And John said, "Behold the Lamb of God."
Na Yohana akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu.
His ministry was very short,
Huduma yake ilikuwa ni ya muda mfupi sana,
only 6 months long, but it was the greatest ministry that had ever struck the earth.
ilikuwa ni ya miezi 6 tu, lakini ilikuwa ni huduma kubwa iliyowahi kuipiga ulimwengu.
He didn't perform any miracles,
Yeye hakufanya miujiza yoyote, lakini alimtambulisha Masihi
but he introduced the Messiah. And he said, "Behold the Lamb of God."
na akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu,
And then he was beheaded.
na akakatwa kichwa.
But let me emphasize something.
Lakini hebu na nitilie mkazo kitu fulani.
God could not take his mighty prophet John off of the scene
Mungu asingemuondoa nabii wake mkuu kutoka jukwaani
until Jesus Christ was off the scene.
mpaka Yesu Kristo alipokuja jukwaani.
And I'm here to tell you today
Na nipo hapa kuambieni hivi leo
that Jesus Christ is on the scene.
kwamba Yesu Kristo yupo hapa kwenye jukwaa.
God took his prophet,
Mungu alimchukua nabii wake,
but he did not take his spirit.
lakini hakutoa roho wake.
His spirit is still among us.
Roho wake bado yuko miongoni mwetu.
Jesus Christ, the same yesterday, today,
Yesu Kristo, yeye yule jana, leo na milele.
and forever. Do you love him?
Je, mnampenda?
Hallelujah.
Haleluya.
Now don't forget those words.
Sasa msiyasahau hayo maneno.
Here is the secret.
Hii hapa siri.
Here is the secret of this.
Hii hapa siri ya jambo hili.
In other words,
Kwa maneno mengine,
this is the revelation.
huu ni ufunuo.
Catch it.
Ukamate.
The Word is in the bride
Neno liko ndani ya bibi harusi
as it was in Mary.
kama ilivyokuwa ndani ya Mariamu.
The bride has the mind of Christ,
Bibi harusi anayo nia ya Kristo
for she knows what he wants done with the Word.
kwa sababu anajua inabidi afanye nini na neno.
That's why Brother Poe is here today.
Hiyo ndiyo sababu ndugu Poe yuko hapa leo.
That's why he left his home,
Ndiyo sababu alitoka nyumbani kwake, akaacha familia yake, akaacha kanisa lake, kwa sababu anatambua anayo nia ya Kristo,
left his family, left his church, because he realizes he has the mind of Christ. He has the message of God in his heart.
anao ujumbe wa Mungu ndani ya moyo wake, anayo hivi asema Bwana.
He has, thus saith the Lord. Now, how will you know whether or not he's preaching thus saith the Lord?
Sasa utajuaje kama au la anahubiri hivi asema Bwana?
He'll be saying what's on those tapes.
Atasema tu kulingana na zile kanda.
He'll be saying what the prophet said.
Atasema kile nabii anachosema.
Because our Bible tells us that the Spirit and the bride say come.
Kwa sababu Biblia yetu inatuambia, kwa sababu inasema Roho na bibi harusi anasema njoo.
And Brother Branham said, the Spirit and the bride and the prophet all say the same thing.
Na ndugu Branham alisema Roho na bibi harusi na nabii wanasema jambo lile lile moja.
You have to judge.
Wewe lazima upime.
And if Christ is in you,
Na kama Kristo yuko ndani yako,
you also have thus saith the Lord.
wewe pia unayo hivi asema Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. The bride has the mind of Christ,
Bibi harusi anayo nia ya Kristo,
for she knows what he wants done with the word.
kwa kuwa bibi harusi anajua kitu gani kifanyike na neno.
Another place, Brother Branham said, every Christian is obligated to be a missionary.
Ndugu Branham mahali fulani anasema kila Mkristo anawajibika kuwa mishonari.
Not everybody is ordained to get behind the pulpit.
Sio kwamba kila mtu amewekwa wakfu kusimama nyuma ya mimbara.
Remember, it's not the shepherd or the pastor
Kumbukeni, sio mchungaji wa kondoo au mchungaji
that reproduces the sheep altogether.
ambaye anazaa kondoo.
It's the sheep that reproduces the sheep.
Ni kondoo ndio wanaozaa kondoo.
Each one of you
Kila mmoja wenu
should be testifying to the glory of God,
lazima awe anashuhudia,
because the glory of God has been revealed in this message.
kwa sababu utukufu wa Mungu umefunuliwa kwenye huu ujumbe,
And you are part of that glory.
na wewe u sehemu ya huo utukufu.
Let your little light shine.
Hebu na nuru yenu ndogo iangaze, muwe mashahidi.
Be a witness. Hallelujah.
Haleluya.
She performs the command of the word in his name,
Anafanya amri ya neno
for she has thus saith the Lord.
kwa kuwa yeye anayo hivyo asema Bwana.
Then the word is quickened by the Spirit,
Basi neno linauishwa na Roho na linakuja kutukia.
and it comes to pass. Like a seed that is planted and watered,
Kama mbegu inavyopandwa na kumwagiliwa, inafikia wakati wa mavuno ikitumikia kusudi lake.
it comes to full harvest, serving its purpose. Those in the bride will do only his will.
Wale walio kwenye kundi la bibi harusi watafanya mapenzi yake tu.
No one can make them do otherwise.
Hakuna mtu atawafanya wafanye vinginevyo.
They have thus saith the Lord.
Wao wanao hivi asema Bwana, ama wanyamaze.
Or they keep quiet. They have thus saith the Lord, or they keep still.
Wanao hivi asema Bwana, ama wanyamaze tuli.
They know that it has to be God in them doing the works,
Wanajua kwamba inambidi kuwa ni Mungu ndani yao akifanya hizo kazi,
fulfilling his own word.
akitimiza neno lake mwenyewe.
He did not complete all his work while in his earthly ministry.
Hakutimiza kazi zake zote alipokuwa hapo kwenye huduma ya duniani.
So now, he works in and through the bride.
Hivyo sasa anafanya kazi ndani na kupitia bibi harusi, na bibi harusi anajua hilo.
She knows that.
For it was not yet time for him to do certain things
Kwa kuwa ukuwa ni wakati wake kwa yeye kufanya mambo fulani ambayo sasa lazima yafanye,
that he must now do. But he will now fulfill through the bride
lakini sasa atayatimiliza kupitia na bibi harusi
that work which he left for this specific time.
hiyo kazi aliyoiacha kwa ajili ya wakati mahususi.
Now, yesterday, we seen a reproduction.
Sasa jana tuliona kuzaa
And I believe that we have seen a reproduction in every service.
na tumeona kila ibada mambo ya kuzaa,
Because when the Word of God is spoken,
kwa sababu kila wakati neno la Mungu linaponenwa
it wants to reproduce itself.
linataka lijizae lenyewe.
And those who stood for baptism
Na hao waliosimama kwa ajili ya ubatizo
have received the transforming power of the Word.
wamepokea nguvu za kugeuzwa za neno.
That's what caused them to make that decision.
Hilo ndilo limewafanya kuchukua huo uamuzi,
And it must be more than just a decision.
na ni zaidi hata ya uamuzi,
It must be a total commitment.
na lazima iwe ni kujitoa kabisa kikamilifu,
And we must present our bodies a living sacrifice,
na lazima tuitoe miili yetu dhabihu iliyo hai,
holy and acceptable unto God,
takatifu na inayokubalika mbele za Mungu,
which is just our reasonable service.
ambayo hiyo tu ni ibada zetu.
Now let us stand like Joshua and Caleb.
Hebu na tusimame kama Yoshua na Kalebu.
Our promised land is in sight, even as theirs is coming in sight as theirs did.
Nchi yetu ya ahadi inakuja kama ya kwao ilivyokuwa.
Now, Joshua means Jehovah Savior.
Sasa Yoshua inamaanisha Yehova Mwokozi.
He represents the end-time leader that will come to the church,
Yeye anamwakilisha kiongozi wakati wa mwisho atakayekuja kanisani,
even as Paul came as the original leader.
kama vile Paulo alivyokuja kama kiongozi wa asili wa mwanzo.
Caleb represents those who stayed true with Joshua.
Kalebu anawakilisha hao waliodumu waaminifu pamoja na Yoshua.
How many Calebs do we have here today?
Tuna kina Kalebu wangapi hivi leo?
Amen. But God only sent one Joshua.
Lakini Mungu alituma Yoshua mmoja tu.
Hallelujah.
Haleluya.
One end-time leader.
Kiongozi wakati wa mwisho mmoja.
One end-time messenger.
Mjumbe wa wakati wa mwisho mmoja.
Hallelujah.
Haleluya.
Remember, God had started Israel as a virgin with his word,
Kumbukeni Mungu alianzisha Israeli kama bikira kwa neno lake,
but they wanted something different.
lakini walitaka kitu cha tofauti,
So did the last day church.
na hata kanisa la mwisho limetaka hivyo hivyo.
Notice how God did not move Israel
Angalia jinsi gani Mungu hakuondoa Israeli
or let her go into the promised land
hata kuwaruhusu waende nchi ya ahadi
until it was his appointed time.
mpaka ulipokuwa ni wakati wake ulioamriwa.
Now, in the message, Christ the Mystery of God Revealed,
Sasa kwenye ujumbe Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa,
preached after the seals were opened,
iliyohubiriwa baada ya mihuri kufunguliwa.
Brother Branham said that's the one thing he has kept from us,
Ndugu Branham alisema ni jambo moja lililotuficha
of how he will come and when he will come.
kwa jinsi atakavyokuja na namna atakavyokuja,
But see, it'll be made known when it comes time for it to be made known.
lakini ona, itajulikana itakapofikia wakati wa hilo jambo kujulikana.
Amen?
Amen.
If you're part of the rapture,
Wewe kama usehemu ya huo unyakuo, hauwezi ukaukosa unyakuo.
you can't miss the rapture. Just be sure the transforming power of God's word is in you.
Wewe na hakika tu nguvu za Mungu za kugeuza zipo ndani yako.
Now, the people might have put pressure on Joshua,
Sasa watu wangeweza kumzonga Yoshua kiongozi, na akasema nchi ni yetu, hebu twende na tukaitwae.
the leader, and said, the land is ours. Let's go take it. Joshua, you are all through.
Yoshua, wewe umeishiwa, wewe umepoteza agizo lako,
You must have lost your commission. You don't have the power you used to have.
wewe hauna nguvu ulizokuwa nazo.
You used to hear from God and know the will of God.
Wewe ulikuwa ukisikia kutoka kwa Mungu na kujua mapenzi ya Mungu
And get quickly or act
na kuinuka upesi na kutenda kwa haraka.
Something is wrong with you.
Kuna kasoro mahali fulani.
But Joshua was a God-sent prophet,
Lakini Yoshua alikuwa nabii aliyetumwa na Mungu,
and he knew the promises of God, so he waited for them.
na yeye alijua ahadi za Mungu, hivyo alizingojea hizo ahadi.
He waited for a clear-cut decision from God,
Aligojea uamuzi dhahiri kutoka kwa Mungu, na wakati ulipokuja kuondoka,
and when the time came to move, God placed the full leadership in Joshua's hand
Mungu aliweka uongozi mkamilifu kwenye mikono ya Yoshua,
because he had stayed with the Word.
kwa sababu yeye alidumu na neno.
He couldn't trust, he could trust Joshua, but not the others.
Yeye angemwamini Yoshua na si wengine.
So it will repeat in this day, end day. So
Hivyo itajirudia kwenye siku ya mwisho,
the same problems, the same pressures.
jambo lile lile na misukumo ile ile, masumbufu yale yale.
Now in this same church age book,
Sasa kwenye kitabu cha Nyakati kile kile,
Brother Branham says these seven messengers
Ndugu Branham anasema hao wajumbe saba kwa makanisa saba
to the seven church ages, they appear once
wanaonekana mara moja
in each age.
kwenye kila kizazi,
Only once
mara moja tu
in each age.
kwenye kila kizazi.
But also with this, I want you to consider something.
Lakini pamoja na hili nataka mzingatie kitu fulani.
In the resurrection, just before the rapture,
Kwenye ufufuo, kabla tu ya unyakuo, Ndugu Branham alisema
Brother Branham said, we meet with one another
tutakutana na mmoja kwa mwingine
before we meet with him.
kabla hatujakutana naye.
Woo! Woo! Hallelujah.
Haleluya!
Yes, the dead in Christ shall rise first.
Ndiyo, wale waliokufa katika Kristo watainuka kwanza, ndipo
Then we begin to see our loved ones.
tutaanza kuwaona wapendwa wetu,
And then we know that it's in motion.
na ndipo tunajua sasa ni muondoko wa kuondoka.
It might be another 30 or 40 days
Yaweza kuwa miaka siku 30 au 40
before the rapture takes place.
kabla ya unyakuo kutukia,
Because the rapture of the resurrection and the rapture of Jesus Christ,
kwa sababu unyakuo na ufufuo wa Yesu Kristo,
Brother Branham called it keystone rapture.
Ndugu Branham aliuita
The keystone rapture. Jesus' resurrection and rapture 2,000 years ago,
ufufuo wa Yesu Kristo na unyakuo miaka 2000 iliyopita,
Brother Branham calls it the keystone.
aliita ni ufunguo.
Now, what is a keystone?
Sasa ufunguo mkuu ni nini?
I'm also a stonemason myself.
Pia mimi mwenyewe,
Even as a young man, I laid stones
hata mwenyewe nilipokuwa kijana nilipanga mawe
and a few brick and so forth.
na matofali ya kuchoma na kadhalika.
But as a stonemason,
Lakini kama mjumbe wa mawe,
when you're building an arch over a doorway or over a window opening,
unapojenga juu ya mlango ama juu ya muonekano wa dirisha
and you're using stones, and remember, we are lively stones
na unatumia mawe, na kumbukeni sisi ni mawe mazuri kwenye hekalu la Mungu,
in the temple of God. But the corner of the keystone is that stone in the middle of the arch.
lakini jiwe kuu, lakini lile jiwe lililo katikati,
All of the pressure from this side is on it,
msukumo wote wa upande huu unauelekea,
and all of the pressure from this side
na msukumo kutoka upande huu unakuja kwenye ile jiwe lililopo katikati kuu.
is on that keystone. Hallelujah. And it's the same ministry repeating itself.
Na ni huduma ile ile inajirudia yenyewe.
So
Hivyo
let's be watching for our loved ones to come forth.
hebu tutazamie wapendwa wetu kuinuka.
Let's be watching for the signs of the resurrection.
Hebu tuzitazamie ishara za ufufuo.
Hallelujah.
Haleluya.
Now we see all of the worldly signs,
Tumeziona ishara zote za ulimwengu,
We're already in the Third World War.
Tupo tayari kwenye vita vya tatu vya dunia.
There is no de-escalation.
Hakuna kukaa chonjo.
Everything is constantly escalating.
Kila kitu kila wakati kinainuka.
This is not a cold war.
Hii sio vita baridi.
This is a red hot war.
Hii ni vita yenyewe kabisa ya moto.
And it's getting hotter every day.
Na inakuwa ya moto kadri siku zinavyoenda.
It behooves us to make ourselves ready.
Inatulazimu, inatupasa kujiweka wenyewe tayari.
It behooves us
Inatulazimu, inatupasa
to take this living seed Word of God
kuichukua ili neno la Mungu, mbegu lililo hai ndani ya mioyo yetu, kwenye nia zetu, kwenye masikio yetu,
into our hearts, into our minds, into our ears, and let it transform us.
na hebu litugeuze,
Let it transform our minds
ligeuze nia zetu
till we can put on the very mind of Christ.
mpaka tuweze kuvaa ile nia yenyewe ya Kristo.
Here today in Satan's Eden,
Tukirudi kwenye bustani ya Edeni ya Shetani,
we have what we call AI,
tunacho kile tunachoita AI,
artificial intelligence.
akili mnemba.
And they are afraid of that
Na wanaogopa hiyo akili mnemba
because
kwa sababu
they realize that that intelligence can take all of their liberties away from them
wanatambua kwamba hiyo akili itawaondolea uhuru wote
just through computer knowledge and so forth.
kupitia maarifa ya kompyuta na kadhalika,
Feeding on the tree of knowledge of good and evil.
kwa kila mti wa maarifa wa mema na mabaya.
But the true bride of Christ is not afraid because she has already received
Lakini bibi harusi wa kweli wa Kristo haogopi, kwa sababu tayari amepokea
the intelligence of God,
akili kutoka kwa Mungu,
the headship
kichwa kikuu, kiongozi, na mwili, kanisa, bibi harusi,
and the body, the church, the bride, the headship Christ and the bride body has already become one unit.
kichwa Kristo na mwili wa bibi harusi tayari wamefanyika kuwa mmoja kwenye umoja.
The Word is in the bride
Neno liko ndani ya bibi harusi
as it was in Mary.
kama lilivyokuwa ndani ya Mariamu.
What was behind those seven eyes?
Kulikuwa kitu gani nyuma ya hayo macho saba?
What was the invisible power behind those visible seven horns
Ni nguvu gani isiyoonekana nyuma ya hizo pembe saba zilizokuwa zinaonekana
in that bloody lamb?
kwenye mwanakondoo aliyekuwa anavuja damu?
The intelligence of God.
Akili kutoka kwa Mungu.
The ministry of Brother Branham
Huduma ya ndugu Branham
was not just sent to discern your diseases.
haikutumwa tu kupambanua magonjwa yetu.
It was not only sent just to discern your thoughts,
Haikutumwa kupambanua tu mawazo yenu, lakini la muhimu zaidi ilitumwa
but more importantly, it was sent to discern the heart of God
kupambanua mawazo ya Mungu
and to bring to you the thoughts of God
na kuwaleteeni mawazo ya Mungu,
so that your heart and your mind
hivi kwamba moyo wenu na nia yenu iweze kugeuzwa
can be transformed from this earthly kingdom into the kingdom of God.
kutoka kwenye ufalme wa duniani kuingia kwenye ufalme wa Mungu.
The transforming power of the message of the hour.
Nguvu za kugeuza wa ujumbe wa saa.
Hallelujah.
Haleluya!
Hear ye him.
Msikieni yeye.
Open your heart up.
Fungueni mioyo yenu hivi sasa.
Say, God, give me revelation.
Mungu, nipe huo ufunuo,
Give me understanding.
unipe uelewa.
Let your word permeate my soul.
Jalia neno lako lizame kwenye nafsi yangu.
Renew my mind.
Fanya upya nia yangu.
We don't need to pray to change God's mind.
Hatuhitaji kuomba kubadilisha nia ya Mungu.
God don't ever change his mind.
Kama Mungu abadilishe nia yake.
His thoughts and his mind is perfect.
Mawazo yake na nia yake ni kamilifu.
We need to pray like this.
Inatubidi tuombe namna hii.
God, change my mind
Mungu, badilisha nia yangu
to fit your mind.
kuendana na nia yako.
God, change my thoughts.
Mungu, badilisha mawazo yangu.
God, change my words.
Mungu, badilisha maneno yangu.
God, My character to match your character
Mungu, badilisha tabia yangu iendane na tabia yako,
so that an invisible union can take place.
ili kwamba muunganiko usionekanika ukatendeke.
The transforming power of the message of the hour.
Nguvu za kugeuza za ujumbe wa saa.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you love the Lord Jesus?
Je, mnampenda Bwana Yesu?
How large is your capacity for the Word?
Je, una uwezo gani wa kuhimili kubeba neno?
Are you able to receive a little bit more?
Je, mtaweza kupokea kidogo zaidi tena?
Blessed are they which do hunger,
Wamebarikiwa hao bado wenye njaa,
for they shall be filled.
kwa maana watajazwa, watashibishwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Now you go read this message for yourself.
Sasa nenda ukajisomee huu ujumbe mwenyewe.
How many of you have a church age book?
Ni wangapi wenu wana kitabu cha Nyakati Saba za Kanisa?
Try to get one.
Jaribu kupata kimoja,
And don't just hide it somewhere.
na usikifiche tu kwenye makabati mahali fulani.
Read it prayerfully.
Kisome kwa maombi, kisome.
Study it. Say, God, this is not Brother Branham's thinking.
Sema, Mungu, haya sio mawazo ya ndugu Branham,
This comes from God.
haya yametoka kwa Mungu.
We're feeding on the living Word of God.
Kupitia kula, tunakula neno la Mungu lililo hai,
Transforming power is in this book.
nguvu za kugeuza,
But we've got to download it into our heart.
lakini hatuna budi kuupakua uingie moyoni mwetu.
We've got to put it in action.
Inabidi tuiweke kwenye matendo.
Take the example that we see in Moses.
Chukua huo mfano tunaouona kwa Musa.
The mighty anointed prophet of God had a peculiar birth.
Huyu nabii mpakwa mafuta wa Mungu alizaliwa kipekee.
Didn't our messenger have a peculiar birth?
Je, hata nabii wetu hakuzaliwa kipekee ya ajabu?
How many of you ever heard the message, The Life Story?
Je, ni wangapi wenu mmesikia ule ujumbe simulizi ya maisha yangu?
A very peculiar birth.
Ni kuzaliwa kiajabu.
Being born at the right time
Akizaliwa kwenye wakati wenyewe sahihi
for the deliverance of Abraham's seed from Egypt.
kwa ajili ya ukombozi wa uzao wa Ibrahimu kutoka Misri.
He never stayed in Egypt to argue the scriptures with them,
Yeye hakubaki Misri kubishana nao maandiko pamoja nao,
nor fuss at their priest.
wala kuzozana na makuhani wao.
He went to the wilderness until the people were ready to receive him.
Yeye alienda jangwani mpaka pale watu walikuwa tayari kumpokea yeye.
God called Moses to the wilderness.
Mungu alimuita Musa huko kwenda jangwani
The waiting was not on Moses' part,
kungoja kukua sehemu ya Musa,
but because of the people who were not ready to receive him.
lakini ilikuwa ni kwa sababu ya watu ambao walikuwa tayari kumpokea.
Moses thought the people would understand, but they did not.
Musa alidhani watu wangeelewa, lakini hakufanya hivyo.
Pause again here just a moment.
Ninasimama kidogo kwa kitambo.
We understand when the Brother Branham preached one of his last messages
Tunatambua kwamba Branham alipohubiri ujumbe wake mmoja wa mwisho
entitled The Rapture.
unaoitwa Unyakuo,
He taken his text from Second Thessalonians chapter 4,
alichukua ujumbe wake kutoka Wathesalonike wa pili sura ya 4,
and he said there's three things that happens during this rapture,
na akasema kuna mambo matatu yanayotokea wakati wa unyakuo,
and he broke it into three parts:
naye aliyavunja vunja kuwa sehemu tatu: mwaliko, sauti na baragumu.
the shout, the voice, and the trump. He also said that Jesus does all three
Yeye pia akasema kwamba Yesu anafanya yote matatu
while he's descending.
anapokuwa akishuka.
Now I'm here to make a statement.
Sasa nipo hapa kutoa tamko.
Somebody might question this statement,
Mtu fulani anaweza akahoji haya mambo, lakini ufunuo wangu ni huu, na ninaamini unatoka kwa Mungu, kwa sababu ninauona kwenye ujumbe na ninauona kwenye Biblia.
but my revelation is this, and I believe it comes from God because I see it in the message and I see it in the Bible. The rapture has already began,
Unyakuo tayari umeanza,
and it began with a shout.
na unaanza na mwaliko.
Brother Branham said, what is the shout?
Ndugu Branham anasema mwaliko ni nini?
It is a message calling people out,
Ni ujumbe. Ukiwaita watu watoke,
calling the bride out of the church.
ukimwita bibi harusi atoke kanisani.
Hallelujah.
Haleluya!
The rapture is already in process.
Unyakuo tayari upo kwenye mchakato,
It's already in progress.
tayari upo unaendelea.
Hear ye him.
Msikieni yeye, tokeni kutoka kwake watu wangu, na muingie ndani ya Kristo.
Come out of her, my people, and come into Christ. A midnight cry has gone forth.
Ni wangapi?
The midnight cry.
Ni sauti kilio cha usiku wa manane.
Behold, the bridegroom cometh.
Tazameni bwana harusi anakuja,
Go ye out to meet him.
tokeni mkamlaki.
A shout, a voice, and a trump.
Mwaliko, sauti na baragumu.
Three phases of this end-time rapture.
Hatua tatu ya huu unyakuo wote.
First, the shout.
Cha kwanza mwaliko,
Then the voice of the resurrection.
ndipo sauti ya ufufuo.
Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
So the next thing we're looking for is a resurrection.
Hivyo tunachokitazamia ni ufufuo,
But it's already been spoken,
lakini tayari umenenwa
and at the right time, it shall be done.
na kwa wakati wake sahihi utafanyika.
Our loved ones will come forth.
Wapendwa wetu watajitokeza,
And we could be here on the earth
na tunaweza kuwepo hapa duniani
for another 30 or 40 days
kwa siku 30 au 40 zingine
before that we're caught up to meet Jesus in the air.
kabla hatujatwaliwa kumuona, kumlaki Yesu mawinguni.
We believe in the literal return of the Lord Jesus Christ.
Tunaamini kwenye kurejea kidogo kwa Bwana Yesu, tutakutana naye hewani kumlaki,
We will meet him in the air. Because the third part,
kwa sababu sehemu ya tatu ndiyo inayomaliza
the trump, and the trump is calling us to the wedding supper.
ni baragumu, na baragumu inatuita kwenye karamu ya kondoo ya harusi,
The trump will be calling us to the wedding supper.
na baragumu itakuwa inatualika kwenda kwenye karamu ya harusi.
Brother Branham said a trump always calls to a feast.
Na ndugu Branham anasema karamu kila wakati inatualika kwenye hizo baragumu, kila wakati inatualika kwenye sikukuu,
And this feast is after the marriage.
na sikukuu hii ni baada ya ndoa.
We go to the wedding supper
Tunaenda kwenye karamu ya ndoa
when the trump sounds.
baragumu inapolia,
But the union takes place here.
lakini muunganiko unafanyika hapa.
God has condescended into this dimension.
Mungu amejidhiri kushuka kwenye hichi kiwango.
I said God has come down
Nimesema Mungu ameshuka chini
in the form of the message of the hour.
katika umbo la ujumbe wa saa.
God has come down in the form of this mighty angel,
Mungu ameshuka chini kwenye umbo la huyu mjumbe mwenye uweza, malaika
the anointed Christ,
Kristo mpakwa mafuta,
the angel of the covenant, Jesus Christ in Holy Ghost form.
malaika wa agano, Yesu Kristo katika umbo la Roho Mtakatifu.
In the message, Questions and Answers on the Seals,
Kwenye ujumbe maswali na majibu juu ya mihuri,
Brother Branham says this:
Ndugu Branham anasema hivi,
no messenger to the age,
hakuna mjumbe kwa nyakati,
but Christ himself.
lakini Kristo mwenyewe.
He said each one of those ages only taken a dip in the Holy Ghost.
Kila moja hizo nyakati zilienda tu kwa undani kwa Roho Mtakatifu.
One of those church ages
Kila moja hizo nyakati za makanisa
only taken a dip in the Holy Ghost.
walizama tu kwa Roho Mtakatifu.
But he said now, the Holy Ghost is here in the fullness of his baptism.
Lakini anasema sasa Roho Mtakatifu yuko hapa katika utimilifu wa ubatizo wake.
Hallelujah.
Haleluya!
This is a greater day than that was.
Hii ni siku kuu kuliko iliyowahi kuwa.
Lay aside your traditional thinking
Weka mbali tamaduni zako za kifikra
and put on the thoughts of God.
na uvae mawazo ya Mungu.
Only believe.
Wewe amini tu.
Don't try to reason with God's word.
Usijaribu kuhoji neno la Mungu.
Receive the word of God.
Wewe lipokee neno la Mungu.
Believe the word of God.
Liamini neno la Mungu.
Hallelujah. It has power to transform you.
Hilo neno lina nguvu za kukugeuza wewe.
Hallelujah. When that bride receives the seed of her true husband,
Bibi harusi anapopokea mbegu ya mume wake wa kweli,
when the bride receives the seed of the bridegroom,
bibi harusi anapopokea mbegu ya bwana harusi,
there's a transformation that takes place.
kuna badiliko linatokea.
She looks different.
Anaonekana tofauti, anatembea tofauti,
She walks different. And she starts looking up more.
na anazidi kutazama juu zaidi.
Let's look up.
Tutazame juu,
Our redemption draweth nigh.
ukombozi wetu u karibu.
Hallelujah.
Haleluya!
The transforming power of the message of the hour inside you.
Nguvu za kugeuza ujumbe wa saa uko ndani yako.
You're not being conformed to this world.
Hamtafuatisha ulimwengu huu,
You're being transformed by the power of God.
bali mmegeuzwa kwa nguvu.
You're not just looking at your cell phone all the time.
Unajua, kila wakati ukitazama simu yako
You've not got your face on Facebook,
unaangalia sura yako kwa Facebook,
but you got your face in the book.
lakini una sura yako kwenye kitabu.
You're looking at the mirror of God's Word.
Unajitazama kwenye kioo cha neno la Mungu,
And as you see His image,
na unavyomuona
you're looking at the image of the bridegroom.
unatazama sura ya bwana harusi,
And as you look in that mirror,
na unapotazama hicho kioo
you're changed yourself
unajibadilisha mwenyewe kutoka utukufu hata utukufu,
from glory to glory. You're changed into the same image.
unabadilika kuwa kwenye ile sura yenyewe.
And you, after a while, you say, oh, that's me.
Na baada ya muda kidogo utasema, lo, huyo ni mimi,
That's me.
huyo ni mimi.
You have found your true identification
Umeupata utambulisho wako sahihi
in Christ, the Word.
ndani ya Kristo, neno.
Brother Branham tells a story
Ndugu Branham anatusimulia kasimulizi
about a little boy in Kentucky.
juu ya kijana mdogo mvulana huko Kentucky.
They were very poor.
Walikuwa ni maskini sana,
They didn't have any mirrors in their house.
hawakuwa na vioo kwenye nyumba yao.
And then he's also speaking about himself,
Na pia anajizungumzia yeye mwenyewe
how that he found a little piece of broken mirror
jinsi alipookota kipande kidogo kilichovunjika cha kioo kwenye shimo la takataka kimetupwa,
in the dump, throw it away. And he took it home and they tacked it on a tree
na akakichukua akaleta nyumbani akakining'iniza kwenye mti
when he was just a young fellow.
alipokuwa tu jamaa mdogo.
And then they could, if they got on something
Na kama wangepata kitu fulani,
and got enough elevation, if they would maybe sometime have to get on a crate or something,
labda kitu wangepanda kitu fulani,
because maybe Papa had tacked the piece of mirror up on his level.
labda baba aliweka kile kioo kwa sababu yeye alikuwa ni mrefu kiasi fulani.
But Brother Branham said we'd get a crate or something.
Lakini ndugu Branham anasema tutachukua kreti,
We could climb upon that crate,
tungepanda juu ya hilo kreti
and then we could see ourselves in the mirror.
na ndipo tungeweza kujiona wenyewe kwenye kioo.
You've got to get elevated.
Na lazima upande, uweze kujiona mwenyewe,
To see yourself. You've got to let the Holy Ghost lift you up.
na lazima mruhusu Roho Mtakatifu akuinue.
And then he said Papa would shave,
Na ndipo akasema baba angenyoa ndevu zake
looking in that little piece of broken mirror.
akijitazama kwenye hicho kipande kidogo cha kioo kilichovunjika.
But one day this same little boy
Lakini siku moja huyo mvulana huyo huyo mdogo alienda kutembelea mmoja wa ndugu zake kwenye huo mji
went to visit one of the relatives in the city where they had a big, nice house.
walikuwa na nyumba kubwa nzuri,
And they had a mirror that covered the whole door.
na walikuwa na kioo kirefu kilichosimama mlangoni, mlango mzima.
The whole doorway itself was a mirror.
Mlango ule wote ulikuwa ni kioo.
And as the little boy and his mother was approaching that house,
Na wakati kijana yule mdogo na mama yake walikuwa kiendea ile nyumba kuikaribia, na huyo kijana mdogo akatazama kioo
and the little boy looked at the mirror, because he had never seen anything like that before.
akasema, oh, sijawahi kuona kitu kama hichi hapo mwanzo.
He had never seen his whole body before,
Hajawahi kuona mwili wake wote hapo mwanzo,
except maybe just looking down at himself.
isipokuwa labda kuangalia chini hivi.
He had never been able to look up and see himself.
Hajawahi kutazama juu na kujiona mwenyewe.
He was only able to look down and see himself.
Yeye alikuwa anajitazama tu na kujiona mwenyewe.
But now he sees this great big mirror,
Lakini sasa anaona hiki kioo kikubwa
and there's a little boy in the mirror
na kuna mvulana mdogo ndani ya hicho kioo, yaani karibu urefu wake tu.
about his same height. And so,
Na hivyo
as he was walking closer to the mirror,
alipokuwa akitembea kukielekea kioo,
the little boy in the mirror
na huyo kijana mdogo kwenye kioo alikuwa anamkaribia zaidi yeye.
was getting closer to him. We need to get closer to the mirror.
Hatuna budi kukaribia kioo,
We need to get closer to the Word of God.
hatuna budi kukaribia neno la Mungu.
Hear ye him.
Msikieni yeye.
And as the little boy was approaching,
Na huyu kijana alipokuwa anakaribia kioo, anakimbilia kwenda kwenye kioo
running up to the mirror, ready to play with this other little boy,
tayari acheze na huyu kijana mwingine, akasimama
he stopped. He looked at the little boy in the mirror.
akamtazama yule kijana kwenye kioo, na huyo kijana naye akasimama
The little boy stopped. He raised his hand like this,
akapunga mkono wake juu namna hii,
and the little boy raised his hand like that.
na huyo kijana akapunga mkono wake,
He went up and touched the mirror.
akaenda akakishika kioo.
Why, he turned and looked at Mama.
Alipogeuka kumtazama mama, akasema, mama, huyo ni mimi.
He said, "Mama, that's me." Hallelujah.
Haleluya!
Can you say, that's me?
Je, unaweza kusema huyo ni mimi?
The preacher is preaching about me.
Mhubiri anahubiri kuhusu mimi.
I am that bride.
Mimi ndiye yule bibi harusi.
Hallelujah.
Haleluya!
I have received the transforming power
Nimezipokea nguvu za kugeuzwa za neno la Mungu.
of God's Word. Now I have my alarm set on this clock. On this.
Sasa nina alamu yangu imewekwa kwenye hii simu.
I'm closing.
Ninafunga.
Have you got enough capacity to take a little bit more?
Je, bado una nafasi zaidi kuchukua zaidi?
This is actually a kind of a short message.
Hii ni kama tu ujumbe mfupi,
But you know, God has a way of making things condensed
lakini mnajua yeye Mungu ana namna ya kuyakusanya mambo pamoja, kuyaleta na kuyaweka kuwa rahisi,
and simple. But man has a way of making it large and long and complicated.
lakini watu wana njia kuyafanya yawe makubwa na marefu na magumu.
But you pray for me
Nyie niombeeni
that we'll be able to condense.
kwamba tutayakusanya pamoja kuyapunguza.
There's a little bit more of this now.
Sasa tutaendelea kidogo juu ya hili.
Moses thought the people would understand, but they did not.
Musa alidhani watu wangemuelewa, lakini hawakumuelewa.
And there is Elijah, to whom the word of the Lord came.
Na huyu hapo Eliya ambaye kwake neno la Bwana lilimjia.
When he got through preaching the truth,
Alipoanza kuhubiri kweli,
and that group back there that is the forerunner of this American Jezebel group
na hilo kundi huko nyuma ambao ni watangulizi wa huyu Jezebeli wa Kiamerika, kundi lake
would not receive the word.
wasingaliweza kulipokea neno.
God called him off the field
Mungu alimuondoa uwanjani
and plagued that generation for rejecting the prophet
na akapiga mapigo hicho kizazi kwa kumkataa nabii
and the message that God had given.
na ujumbe ambao Mungu aliutoa.
God called him to the wilderness.
Mungu alimuita huyo nyikani,
And he would not come out even for the king.
na hata akuja asingetoka hata kwa mfalme.
Those who tried to persuade him to do so
Au waliojaribu kumshawishi kufanya hivyo walikufa.
died. But God spoke to his faithful prophet by vision.
Lakini Mungu alizungumza kwa nabii wake mwaminifu kwa maono.
Out of hiding he came and brought back the word to Israel.
Kutoka mafichoni alirudi kuleta neno kwa Israeli.
Then came John the Baptist, Christ's faithful forerunner,
Na ndipo akaja Yohana Mbatizaji, mtangulizi wa Kristo mwaminifu,
the mighty prophet for his day.
huyo nabii mkuu wa siku yake.
He did not go to his father's school,
Yeye hakwenda kwenye shule ya baba yake wala shule ya Mafarisayo,
nor the school of the Pharisees. He went to no denomination, but out to the wilderness,
hakwenda kwenye dhehebu lolote, lakini alienda nyikani.
called there by God.
Aliitwa huko na Mungu.
There he stayed until the Lord sent him out with this message,
Hapo alidumu mpaka Bwana alipomtuma na huu ujumbe akilia, Masihi yu karibu.
crying, the Messiah is at hand. Now let us take a spiritual, let us take a scriptural warning here.
Hebu na tuchukue onyo la kimaandiko hapa.
This is Christ warning his bride.
Huyu ni Kristo mmoja kwa bibi harusi wake. Huyu ni Kristo akimwonya bibi harusi wake.
And yes. Was it not in the days of Moses, whom God had vindicated, that Korah rose up and withstood that mighty prophet?
Je, haikuwa ni kwenye hizo siku ambazo Mungu alimthibitisha nabii wake, ambazo Kora aliinuka na kupingana na huyu nabii mkuu mwenye uweza?
He disputed with Moses
Yeye alishindana na Musa, alibishana na Musa.
and claimed that he had as much from God to lead the people as that, and that others shared in the divine revelation as well as did Moses.
Je, yeye alidai kwamba alikuwa na nguvu zile zile za kuongoza watu na kuwashirikisha wengine ufunuo wa kiungu vile vile kama Musa alivyofanya?
He denied the authority of Moses.
Yeye aliukana mamlaka ya Musa.
Many so-called ministers in this message
Wengi wao wajiitao wa huduma kwenye ujumbe
is denying the authority of the message.
wanaukana mamlaka ya ujumbe.
Now the people back there, after they had heard the true word and were well acquainted,
Sasa na watu huko nyuma, baada ya kusikia neno la kweli la Mungu na tayari wamekwisha kulijua,
they were acquainted with the fact that a true prophet was vindicated of God.
walijua kwa ukweli wa kwamba nabii wa kweli wa Mungu amethibitishwa na Mungu.
I say those people fell for Korah and his gainsaying.
Na ninasema hao watu walimfuata Kora na maasi yake.
Korah was not a scriptural prophet,
Kora hakuwa nabii wa kimaandiko,
but the people in great
lakini watu kwa wingi
numbers with their leaders,
wao na viongozi wao walimfuata.
went for him. Now, he's not just talking about denominational leaders here.
Sasa zungumzii tu viongozi wa kimadhehebu hapa.
See?
But we remember that in the first Exodus,
Lakini tunakumbuka kwenye kule Kutoka kwa kwanza
there was a mixed multitude that was following the prophet and his message.
kulikuwa na kundi mchanganyiko lililokuwa linamfuata nabii na ujumbe wake.
A mixed multitude left Egypt.
Kundi mchanganyiko lilitoka Misri.
How like the evangelists today with their golden calf schemes like Korah's,
Jinsi ambavyo wainjilisti leo wenye mipango yao ya ndama wa dhahabu kama ya Kora
they look good to the people as Korah looked good then.
wanaonekana ni watu wazuri mbele za watu kama Kora alivyoonekana mzuri mbele ya hao watu.
They have blood on their foreheads,
Wana damu kwenye vipaji vya uso vyao,
oil on their hands,
mafuta mikononi mwao
and balls of fire on the platform.
na makaa ya moto kwenye mimbara zao.
In 1967,
Mwaka 67,
just before coming into the revelation of this message in 1968,
kabla tu ya mimi kuja kwenye ufunuo huu ujumbe mwaka 68,
about 57 years ago,
yapata miaka 57 iliyopita, baba yangu
my daddy had asked me to take him to Miracle Valley, Arizona,
aliniambia nimpeleke kwenye bonde la miujiza huko Arizona,
because my daddy was partly paralyzed.
kwa sababu baba yangu alikuwa amepooza kwa sehemu,
And he wanted Brother A.A. Allen to pray for him.
na alitaka ndugu A.A. Allen amwombee,
And so I took him.
na hivyo nikamchukua kumpeleka,
And being a minister at that time,
na nikiwa mhuduma wakati huo,
but not yet in the revelation of the hour,
lakini bado sikuwa kwenye ufunuo wa saa,
I was invited to sit on Brother Allen's platform
na nilialikwa kuketi kwenye mimbara ya ndugu A.A. Allen
with the other ministers, where they also had women preachers.
pamoja na wahuduma wengine. Walikuwa pia na wanawake wahubiri,
And I watched the supernatural take place in those meetings.
na nilitazama mambo ya kimbinguni yakitendeka kwenye hiyo mikutano,
I see a little African-American girl
na nikamuona mnegro msichana wa Kiamerika chini pale kwenye madhabahu,
down at the altar, and the oil was coming out of her hands.
na mafuta yalikuwa yakitoka mikononi mwake.
Yes, real oil.
Ndiyo mafuta halisi
I seen them
niliyaona.
have a prayer line,
Niliwaona wakiwa na mstari wa maombi, wakasema, sasa
and they said, now, do you want the anointing of Elijah?
je, mnataka upako wa Eliya?
And they took Brother Allen's coat,
Na walichukua koti la ndugu Allen,
and as they were coming through the prayer line,
na walivyokuwa wakija kwenye ule mstari wa maombi,
they would take the mantle of A.A. Allen and strike the people.
wangechukua tu ile vazi kidogo na kuwapiga watu,
And sometimes they would sing and shout and so forth.
na wakati mwingine wangeimba na kupiga makelele.
Just after that,
Baada tu ya mambo hayo,
I also remember being in a service in Bartlesville, Oklahoma,
na nakumbuka kuwepo kwenye ibada huko Bartlesville,
and they were showing a Bible
na walikuwa wakinionyesha Biblia,
with blood on the Bible.
wakinionyesha damu ipo juu ya Biblia.
It was real blood.
Ilikuwa ni damu halisi, niliiona,
I seen it. But they were claiming it was the blood of Jesus.
lakini walikuwa wakidai ni damu ya Yesu,
And you were supposed to get some special blessing from that.
na lazima upate baraka maalum kutoka kwenye hilo.
But I knew better than that.
Lakini nilijua vyema kuliko hayo,
Because he had already shed his blood
kwa sababu tayari alikwisha kumwaga damu yake Kalvari.
at Calvary. Paul said, I'm determined to know nothing else among you
Na Paulo akasema, siwajibii kujua mambo yote miongoni mwenu,
save Jesus Christ and him crucified.
mtumikieni Yesu Kristo na msalaba wake.
I've seen ministers in this message
Nimeona wahuduma kwenye huu ujumbe
claim that they have pictures of the pillar of fire
wakidai wana picha za nguzo ya moto kwenye makanisa yao na kwenye huduma zao,
in their church and in their ministry. And sometimes they're ashamed to put up Brother Branham's picture
na wakati mwingine wanaona haya kuweka picha za ndugu Branham
or to put up the picture of the cloud.
ama kuweka picha hilo wingu.
They're ashamed to do that.
Wanaona aibu kufanya hivyo.
What are they doing?
Wanafanya kitu gani?
They're exalting their own ministry.
Wanainua kukweza huduma zao wenyewe.
They're building their own kingdom.
Wanajenga ufalme wao wenyewe.
Beloved,
Wapenzi, wapendwa,
oh, we sing the song, Only Believe.
tunaimba tu wimbo amini tu, amini tu.
Only Believe. And that's a good song.
Na huo ni wimbo mzuri na tunabidi tuendelee kuimba.
And we should keep singing it. The angel of the Lord loved that song.
Malaika wa Bwana anapenda huo wimbo.
But the Bible also says
Lakini hata hivyo Biblia inasema
in 1 John chapter 4,
kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4.
do you have your Bible with you?
Je, mnazo Biblia zenu?
Let me just read it to you.
Hebu nilisome tu hili.
1 John chapter 4 and verse 1.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:1.
Beloved, believe not.
Wapenzi, msiamini.
What?
Kitu gani?
Beloved, believe not.
Wapenzi, msiamini.
You don't swallow everything you hear.
Usimeze kila kitu unachosikia.
You can't believe everything you hear.
Hauwezi ukaamini kila kitu unachosikia.
Beloved, believe not every spirit,
Wapenzi, msiamini kila roho,
but try the spirits
bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu,
whether they are of God. Because many false prophets are gone out into the world.
kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Now,
Ndiyo,
there was a little brother, I believe he was down in South America,
kuna ndugu mmoja naamini alikuwa huko chini Amerika ya Kusini,
and he had recognized the message of the hour.
na alikuwa ameutambua ujumbe wa saa.
I believe he was in the Assembly of God Church,
Ninaamini alikuwa ni kwenye kanisa la Assemblies of God, na alikuwa ni mhuduma,
and he was a minister. And he started preaching water baptism in the name of the Lord Jesus Christ.
na akaanza kuhubiri ubatizo wa maji kwa jina la Yesu Kristo.
He started preaching the message.
Akaanza kuhubiri ujumbe.
Malachi 4, God sent a prophet.
Malaki 4, Mungu alitumia nabii.
Well, all the other preachers heard about that.
Vema, wahuduma wengine wahubiri wakasikia kuhusu hilo
And so they called him in on the carpet.
na wakamuita,
And oh, maybe there might have been 50 or 100 different ministers,
labda ni wahuduma 50 au 100 zaidi,
Assembly of God pastors.
wachungaji wa Assemblies of God.
And they said, brother, my Bible says that there's going to be many false prophets.
Wakasema, ndugu, Biblia yangu inaniambia kwamba watatokea manabii wengi wa uongo,
And they were quoting the scripture.
na walikuwa na nukuu maandiko,
And they were trying to say that Brother Branham
na walikuwa wanajaribu kusema kwamba ndugu Branham alikuwa nabii wa uongo,
was a false prophet. And all of these ministers and pastors was against this one poor little preacher
na wahuduma wote walimpinga huyu mhubiri mdogo
that had received the revelation of the message of the hour.
ambaye alikuwa amepokea ufunuo wa ujumbe wa saa.
And they were saying, don't you know the Bible says there's going to be many false prophets?
Na alikuwa anasema, je, hamjui Biblia inasema kwamba kutatokea manabii wengi wa uongo?
He didn't know what to say, but the Holy Spirit spoke through him.
Hakujua kipi aseme, lakini Roho Mtakatifu alinena kupitia yeye.
God in simplicity.
Mungu katika urahisi akasema, vema,
He said, okay, yes, I believe the Bible.
ndiyo naamini Biblia, manabii wengi wa uongo.
Many false prophets. He backed up and looked at him.
Akarudi nyuma kidogo,
He said, you all many.
nyinyi ni wengi tayari.
Brother Branham, him just one.
Ndugu Branham yeye mwenyewe mmoja tu,
You all many.
nyinyi tayari ni wengi.
Brother Branham, him just one.
Ndugu Branham yeye peke yake mmoja.
If I told you everything that I thought I knew today,
Kama ningewaambieni kila kitu nilichowazia nilijua leo,
I wouldn't have to speak to you tomorrow.
Nisingaliweza kuwazungumzia tena kesho.
I don't want to wear you out.
Sitaki kuwachosha.
You go and read the rest of this message.
Nyie nendeni mkasome yaliyosalia kwenye ujumbe.
I'm just trying to whet your appetite a little bit.
Nataka tu niwape hamu
In the French language,
kwenye Kifaransa. Kwenye lugha ya Kifaransa
they say, have a good appetite.
wanasema uwe na hamu nzuri ya kula.
And in the French language, it's bon appetit.
Na kwenye lugha ya Kifaransa uwe na hamu nzuri ya kula.
Have a good appetite.
Uwe na hamu nzuri ya kula.
Hallelujah.
Haleluya.
I want you to have a spiritual appetite.
Nataka muwe mna hamu ya kula ya kiroho.
Hallelujah. And I see, according to my clock here,
Naona kulingana na saa yangu
it's already after 12 o'clock.
tayari imepita saa 6 mchana.
It's time to change the order of the service.
Ni wakati wa kubadilisha utaratibu wa ibada.
And so, but remember, this transforming power is in you.
Lakini kumbukeni, hizi nguvu za kugeuza zipo ndani yako.
If you have been born again, if you've received the Holy Ghost, if you have received the revelation of Jesus Christ personally unto you,
Kama wewe umezaliwa mara ya pili, kama umempokea Roho Mtakatifu, kama umepokea ufunuo wa Yesu Kristo kibinafsi kwako,
the transforming power is in you.
nguvu za kugeuza zimo ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us bow our heads.
Hebu na tuinamishe vichwa vyetu.
Heavenly Father,